Wakazi wa kijiji cha Kanyenyone eneo la Igembe kaunti ya Meru wamepigwa na butwaa kufuatia vifo vya jamaa watatu wa familia moja katika hali ya kutatanisha. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Jerad Kithia, vifo hivyo vya kushangaza vya baba, mama na mwanao wa kiume chini ya muda wa wiki moja vimewaacha wengi na maswali yasiyo na majibu, na sasa ushauri wa wazee unahitajika.
Vifo vya jamaa watatu wa familia moja kwa mpigo katika kijiji cha Kanyenyone eneo la Igembe kaunti ya Meru vimewashangaza mno wakazi wa kijiji hicho. Mauti hayo yameibua nadharia si haba miongoni mwa wanakijiji hicho, huku baadhi yao wakidai vinatokana na laana.
Tuko mazishi hii ndio ya tatu imefuatana mfululizo. Jana leo tuko na mazishi, jana tulikuwa na mazishi na siku ile ilifuata juzi tulikuwa na mazishi ingine, na yote watu wanakufa mysteriously, hakuna anajua ni njia ni nini inaua. Lakini hao watu wote hakuna yule amefanyiwa postmortem.
Mimi ni mmoja wa familia hii. Kulingana vile iko hii mambo yameshtusha sisi sana, na ya kusema mengi mengi sijui tutasema nini, lakini hiyo vifo vitatu ya wiki moja hivi imetuweka mawazo mengi.
Isaac Mtia ambaye ni kasisi na rafiki wa familia hiyo anasema ni muhimu kwa familia kumcha Mungu ambaye ni suluhisho kamili.
Ningesema nikiwa kama mchungaji vile naelewa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna madhabahu labda yaliwekwa kwa familia hii na hayajavunjwa. Labda hiyo yaweza kuwa ni shida, kwa maana sasa covenant kama haijaondolewa inaweza kuwa inafanya kazi katika nyumba.
Wakazi wanadai kuwa tukio kama hilo halijawahi kushuhudiwa katika eneo hilo na itakuwa vyema kushauriana na wazee kutanzua kitendawili hicho.
Wote ni majirani yangu na au wanatuita njuzi Jumanne, tukashika mtu jana na leo. Kwa hivyo sisi tunashangaa sana, hii ni kitu gani inaendelea kwa hii nyumba. Tukaona tu tukawaambia hata sisi wazee waketi wawaeleze vile watafanya hii maneno amalize.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.